Ni Planet Bongo.
Fureshi. Aya, tuko na dada mkubwa Lady Jaydee.
She.
Karibu sana kwenye Planet Bongo kwa mara nyingine tena, na leo ni nzuri zaidi kwa sababu tunakwenda kusikia kibao kipya, kibao matata kabisa.
Asante. Ewa.
Sema habari nilizonazo, nasikia umerudi hivi karibuni kutoka Nigeria. Vipi, ulienda kutambulishwa nini?
Jamani.
Hem, niambia, usinifanyie hivyo.
Mbona nimerudi muda?
Aya, kunani Nigeria? Nenda kwa Blaz Home Spice.
Wewe naye unaombea.
Asi niambie tu.
Kikazi nilikuwa.
Kazi gani ulienda kufanya?
Jamani, sikutambulisha muziki.
Ah. Kumbe ulishautambulisha Nigeria.
Tayari tulikuwa tumeenda kutambulisha kibao.
Basi, yani kibao tu alafu basi kibao tu.
Kibao matata kabisa.
Spice ni mwenyeji wa mkoa gani pale Nigeria?
Enugu.
Enugu.
Ah.
Umefika?
Tunaenda April.
Ah, sawa. Nadhani hapo tutakuwa tumejibiwa kwamba ataenda April nyumbani.
Kheri, sema bi mkubwa enzi tunaongea naye kwenye simu mama.
Mbona mnaingia deep nyie? Kwani ya kwenu waga mnayasema redio?
Ah, sasa wewe watu wanataka kufahamu zaidi sababu wewe unajua ile uko ndani kabisa, wananchi wanakufahamu.
Au mnataka ya kwetu? Tunaongea fresh.
Kama vile ambavyo ulikuwa unawekea picha kule Instagram ukiwa na Spice. Na ndio hivyo wanataka kufahamu. Fresh lakini. Anacheka tu.
Ile anafurahi, anaona raha.
Mmeshanifanya bibi yenu ujue nyie.
Sasa tutacheka na nani kama tucheke na wewe jamani?
Sasa tutachekana nani kama sio wewe? Wote wanaingia humu ndani watoto.
Sasa Ijumaa hapa tuna heshima ya Bongo Flavour, tulikuwa na Raisi, tulizungumza naye mambo mengi sana, na unakumbuka kipindi kile Raisi anafanya muziki enzi zile.
Yeah.
Wewe pia ulikuwa unafanya vizuri sana, mtu kama Star Thomas, alafu nyote kwa pamoja mlikuwa mnafanya vizuri kwa wakati mmoja, kila mtu yuko upande wake.
Ewa.
Lakini siku hizi ukiona msanii fulani ana shine, basi kuna zile desturi kwamba lazima mwingine akalishwe, yaani kwamba huyu ana shine, huyu si unaona kaka, huyu ndo mkali hizo. Lakini nyie kipindi kile mlikuwa mnaweza mkafanya vizuri nyote kwa pamoja, mko juu na vitu kama hivyo. Lakini miaka sasa imekuwa tofauti kidogo. Kwa experience yako unaona nini? Unadhani wapi kidogo pametikisika au ni aje ni aje?
Na sielewi ili swala la kusema mtu fulani akishaini mwingine asishaini linatoka wapi, na sijui ni nani anayelifanya, kwa sababu naamini kila mtu ana talenti yake na kila mmoja ana nafasi yake na anaweza akashaini. Watu 10 mnaweza wote tu mkashaini hapo, hamna tatizo. Kwani kuna kwamba eti mmoja akishaini wengine hawashaini?
Si ndio kile ambacho kinaendelea, utasikia huyu mkali zaidi ya huyu mkatoni, kwa sababu inapelekea kwamba unaweza kuta msanii anafanya kazi nzuri, lakini inakosolewa bila sababu, kwa sababu tu kuna fulani ili aonekane yeye hajui ama afanye vitu vizuri, fulani ndo anafanya vitu vizuri.
Sasa basi. Okay.
Kwani haiwezekani wote kwa pamoja wakashine ama wakafanya kitu kizuri kwa pamoja?
Inawezekana. Sasa watu inabidi waache uchonganishi na mambo mengine pia. Nyewe watu wa radio ndo mkiwaga mnaanza kuongea pia.
Sasa kama dada mkubwa ndo inabidi tusikie neno lako sasa.
Ehe. Kwa hiyo na nyinyi uchochezi unatoka labda kwa, unajua watu ambao wanaongea na wanasikizwa na watu wengi wana influence kwenye jamii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama nyinyi mkianza kuviongelea hivyo vitu na kuviwekea ushindani, hata wale fans ambao walikuwa hawana idea hiyo ndo wanaanza kuyachukua tena hayo mambo, wanaanza kuyafanya kama ushindani.
Kuyafanyia kazi.
Kwa hivyo mwacheni uchochezi.
Kuna kitu kimoja.
Yeye kwanza.
Kuna kitu kimoja nakiona Jide, kabla tujaenda katika swala la kusema watu wanawachonganisha. Wewe au na Ray C, zamani mlikuwa mnaonekana kila mtu anapita njia yake, as well as Stara Thomas. Yani ana zuku lake fulani mwenyewe anaimba, Jide ana muziki wake ambao anauimba, Ray C anaimba kile kihindi kihindi chake. Lakini nowadays watoto wa kike wengi ambao wanaofanya muziki wanafanana katika style. Labda uoni inawezekana ikawa si tu media, mtaa ukaanza kuwafananisha kwa hiki ambacho wanachokifanya, kwamba wao wenyewe wanaonekana kama ni copy ya.
Oh, hilo nilikuwa sijali notice kama wote wanafanana.
Yeah.
Lakini nafikiri pia hawako wengi. Na mbona wasichana huwa hawashindanishwi? Mimi naona wavulana ndio wanaoshindanishwa sana.
Na mimi nadhani hiyo ipo kwa wasanii jumla, hao wasanii wa kiume.
Wa kiume.
Yaani lifestyle yao inafanana, muziki yao inafanana. Yaani unaweza kumtafuta nani ni nani na coach.
So ile ya Jide huyu Stara huyu fulani yani ile itakuwa so zila ni Billnass hii. Yaani sijui unaelewa, lakini concept yetu ya.
Ni kweli. Na unakuta labda wasanii wengine wadogo wamekuwa inspired na mtu fulani. Kwa hivyo labda wengi wamekuwa inspired na mtu mmoja.
Yeah.
Ndio maana inaweza ikawa ina sound hivyo. Au kuna watu wengine ambao ni rahisi kuwaiga style ya muziki wao, na watu wengine ni impossible kuiga style zao.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta Inakuwa ni rahisi kwa wote kuiga style ambayo ni rahisi kuigika. Yeah.
Ukiachilia mbali hiyo kwamba wasanii chipukizi wana labda kuna mtu wanamvutia na nini, kuna ile hali ya wadau wakubwa kwenye muziki kufanya michezo kwamba replacement zile kwamba Godzilla ngoja tumtafutie mtu wake, ama Ruby vile anavyoimba ngoja tumtafutie mtu wake. Ukiwa kama msanii, ili kwako unalionaje? Hii picha unaiona vipi?
Wenyewe wanaweza wakasema ni biashara. Lakini nafikiri hicho kitu kipo cha kwamba kila baada ya muda ukiona mtu fulani ana shine unatafuta replacement. Lakini nafikiri ni upotezefu wa muda tu. Kwa sababu mtu kama ana talent yake sidhani kama kuna mtu anaweza kumreplace. La msingi kila mmoja apewe nafasi yake na afanye kazi yake kama ambavyo anatakiwa, anavyostahili. Yeah.
Na tukikumbuka comeback ya Ndindindi ilikuwa ni comeback kubwa sana, kitu ambacho hata juzi tulikuwa tuko na Waziri Mwakyembe hapa akaichagua kama miongoni mwa ngoma ambazo anazozipenda.
Oh.
Yeah, of course. Nataka nifahamu ile nguvu iliyopata ile ngoma ni kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa yenyewe au watu walirelate muziki na maisha ambayo JD amekuwa akiyapitia?
Watu wengi wanapenda story zangu nazozitoa. Na saa nyingine nikitoa tu story ya mapenzi ya kawaida watu kama wanakuwa hawaifurahi sana, afu wanakuwa tu wananiambia mimi ndio mtu wa machozi, kumbe wenyewe ndio wanapenda nyimbo za aina hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri ni kutokana na message na wimbo wenyewe ulikuwa ni mzuri sana pia, na baada ya kuwa nilikuwa nimekaa kimya kwa muda fulani, walikuwa pia na kiu na hamu ya kusikia. Kwa hivyo vitu vyote hivyo ukiviunganisha kwa pamoja ndio vinaleta ile impact iliyotokea.
Yeah, na palikuwa hapana hofu ya kusema mziki upi uende, ama palikuwa na Ndindindi pekee?
Kwanza Ndindindi haikuwa single ambayo tulikuwa tumesema tunataka kuitoa mwanzo. Kwa sababu nilikuwa na rekodi album kuanzia mwaka 2015, nilikuwa na rekodi polepole. Kwa hivyo kuna nyimbo ambazo nilikuwa nimezirekodi mwanzo kabla ya Ndindindi. Lakini katika kukaa sasa kabla huja release huwezi kuwa na option moja tu. Unasikiliza nyimbo nyingi, unashauriana na watu. Kwa kipindi hicho tukaona tutoe huo kwanza.
Sawa na wao ilikuwepo?
Sawa na wao ilikuwepo.
Sema ikapata watu.
Sawa na wao, yeah, ilikuwepo sana wao. Kuna mwimbo mwingine ambao ndo wa kwanza kabisa kurekodi, lakini nikauona huu mwimbo nao ni wa masikitiko sana. Alafu nikaona tena mambo ya kwanza tena kuimba vilio vilio sasa hivi.
Okay.
Unalialia.
Yani watu wataona sawa, ina maana huyu anaga furaha hata siku moja.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ndo tuka yeah.
Kuna kitu kimoja nina kinotice au nimekinotice, Jide. Baada ya kuja na Ndindindi umekuwa ukiachia project after project, sawa na wao, unafanya hii nyingine, unafanya hii nyingine. Lakini naona unafanya kazi na producers wa nje. Wa hapa ndani kuna nini?
Haina ubaya wala sina neno kabisa na producers wa hapa Tanzania. Lakini lazima ifahamike kwamba huwezi kufanya kitu kile kile kila siku. Na ukifanya kitu kile kile kitakuwa kinafanana. Alafu pia wale wanaouliza watachoka. Na yani nyinyi mnaosema kwa nini wa nje? Lakini nikifanya na hapa afu sound ikiwa ni ile ile pia mtaboreka. Lakini naweza kusema ni kwamba kazi nyingine ambazo tunafanya na hawa wasanii wa nje inakuwa sio kwamba lazima nimeenda huko kwao, kama huu wimbo ambao nimerekodi. Kwa hivyo still vocals nitaenda kurekodi labda kwa Man Water, Combination Sound. Yeah. Na bado kuna kazi nyingine ambazo nimefanya pia na Water zitakuwemo kwenye album ya Woman ambazo hazijatoka bado.
Ehe, kwenye album ya Woman. Bana, kwa taarifa yako tu kama ufahamu, Lady Jaydee ana album kama 6 hivi. Kuna Machozi, Binti, Moto, Shukran, Best of Lady Jaydee, Nothing But the Truth. Kuna hii pia Woman nyingine inakuja.
Ndio inakuja, ehe.
Sasa Woman inakuja kwenye kipindi ambacho wasanii wengi hawaamini kwenye kutoa album kutokana na zile lawama za mauzo na vitu kama hivyo. Hii imekuwaje kwako wewe?
Kiukweli soko la albums ni kama limekufa. Lakini ninachofanya mimi ni kuendeleza heshima na kuwapa wale washabiki wangu na wapenzi wa ukweli kitu ambacho wanakihitaji, kwa sababu naamini kabisa wapo watu ambao bado wanahitaji album. Kwa hivyo nafanya sio kwa kusema kwamba nitatengeneza pesa nyingi sana, lakini nafanya kwa kujenga heshima yangu na heshima ya wale ambao wanapenda muziki wangu pia.
Okay, na utatumia style ipi kwenye uuzaji ama usambazaji wa album yako? Online tunajua sasa hivi kuna utaratibu huo.
Ama utabaki kwenye ile uuzaji wa CD ama vipi?
Uuzaji wa CD famba, hamna kitu.
Mieusho.
Tutauza mieusho tu. Tutauza online na vile vile kwenye concert ambapo tutakapofanya show kubwa, kila mtu ambaye ataingia atapata kopi yake.
Ifamba.
Na nikiwa naenda kuperform sehemu mbalimbali nitakuwa na zinapatikana album pia.
Hii ni Planet Bongo.